Amshamsha, shamra shamra, ndelemo na heka heka za uchaguzi ndiyo kwanza zinaanza, na hatua ya kwanza uwaga ni kampeni. Na siku hii ya leo Chama cha Mapinduzi CCM kinazindua kampeni hapa Tanganyika Packers Kawe, na hapa niko nje ya sehemu ambayo imeandaliwa na Chama cha Mapinduzi. Kama unavyotazama hapa ndani ndio sehemu ambapo mkutano unaenda kufanyika wa uzinduzi wa kampeni, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye mgombea urais kupitia chama hichi pamoja na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi watahutubia hapa, ukionesha kuanza kwa kampeni za Chama cha Mapinduzi. Mimi nikiwa nje, nilichofanya ni kuzungumza na wanachama wa chama hichi ambao wamejitokeza na watu mbalimbali. Kubwa ni kutaka kufahamu wao kwa nini wanasema Oktoba wanatiki, sababu ni zipi na kero zipi ziko katika maeneo yao. Twende tuwasikilize.
Salama tu.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Shabani Mandani, natokea kata ya Kilungule.
Kata ya Kilungule. Ni mara yako ngapi utakuwa unapiga kura sasa?
Yes. Mimi hii ni mara ya tatu, nimeanzia 2015, nimekuja 2020 na hii 2025 ni mara ya tatu.
Mara ya tatu. Kwa nini unasema Oktoba utatiki?
Ndio.
Unaweza ukanipa sababu tatu?
Na ya kwanza natiki Oktoba kwa sababu ni haki yangu kutiki, kumchagua kiongozi ambaye anaweza kuniwezesha kwenye maendeleo ya nchi yangu, maendeleo ya vyama mengine. Nafasi nyingine niseme namba mbili ambayo inasababisha Oktoba tutiki, kwa sababu nisipotiki nakuwa nimejimia mwenyewe haki yangu ya msingi. Yaani kuto kumchagua kiongozi na muhitaji tayari umeweza kuharibia. Sababu ya tatu, na kipenda chama changu cha Mapinduzi ni chama ambacho ilani yake inatekeleza vizuri na kuna mambo mengi ambayo tunaona yamefanyika kwenye nchi yetu. Lakini pia kwenye fursa za vijana, naona vijana wengi sana tunapata fursa, vijana wengi sana tunawekewa kipaumbele, mfano kipaumbele ile 10% ya mikopo asilimia ile ya vijana, kina mama pamoja na walemavu. Vijana tumefanikiwa. Hizo ndio sababu zangu za kutiki na kupenda Chama cha Mapinduzi.
Ikitokea Rais Samia ameshinda pamoja na Mwinyi, ni mambo gani ungependa wayafanye katika eneo lako?
Mambo yangu katika eneo langu, miundombinu ipo lakini iendelee kwa sababu ipo lakini sio halisi ya kule. Lakini kingine mikopo ya asilimia ipo, mikopo ya asilimia nafanya kazi lakini iendelee, yani tuseme elimu iendelee kwa wale afisa mikopo waendelee, kina afisa maendeleo kutoa mikopo, kutoa elimu juu ya mikopo. Kwa sababu kupewa elimu vijana wengi watajitokeza. Kwa sababu wengine wanaogopa, wengine wanaambia mikopo haina riba, wengine wanasema ina riba, kwa hiyo elimu ile bado.
Unaitwa nani?
Naitwa Evelyn.
Elvelin, una miaka mingapi?
22.
Kwa sasa hivi Oktoba unaenda kutiki.
Yes.
Itakuwa ni mara yako ya kwanza eh?
Yeah.
Ndio mara yako ya kwanza. Kwa nini unasema Oktoba unaenda kutiki?
Kwa sababu mimi ni Mtanzania. Ni Mtanzania halisi na haki ya kupiga kura.
Kwani wengine ambao wanasema Oktoba hatutiki sio Watanzania?
No, I don't know wao kwa sababu sijui wenyewe wanavyofikiria kwenye akili yao. Lakini mimi lazima Oktoba lazima nitiki.
Vitu vingapi ambavyo vikubwa labda viwili au vitatu ambavyo hivi vinakufanya useme Oktoba unaenda kutiki?
Kwa sababu cha kwanza, napenda kupata kiongozi bora ambaye atakuwa ni msaada katika jamii, atasaidia wananchi. So mimi 100% nipo na Mama Samia.
Kuna kero gani ambayo iko katika eneo ambalo unakaa unatamani viongozi wanaokuja awe diwani awe mbunge au rais pia akiingia ifanyiwe kazi?
Miundombinu, yes.
Ni eneo gani unatokea?
Kinondoni, yes.
Kinondoni. Okay, asante sana.
Aya, asante.
Naitwa Rajabu Mtalika, natokea Msongola.
Tokea Msongola. Mzee wangu, tangia hii ni mara yako ngapi unapiga unaenda kushiriki kupiga kura Oktoba?
Hii ni mara yangu ya kupiga Oktoba, ndo mara ya pili.
Mara ya pili. Kwa nini unasema Oktoba unatiki? Unaweza ukanipa sababu ambazo zinakwambia Oktoba utiki?
Kwa sababu kutokana na mazingira na mama kidogo anaelekea mwelekeo vizuri na atufurahisha, ndio maana tunatiki.
Mama anawafurahisha, mtajie mambo matatu ambayo mama anawafurahisha.
Kwa sababu anachotuahidi anakuwa anakitekeleza, na cha pili kwa anakuwa na hamasa na wananchi wake kwa kuwafuatilia kwa mambo yote ambayo yanayostahili kwenye jamii na anatusaidia kwa ujumla.
Na labda kwenye kata yako au sehemu ambayo unaishi ni mambo gani ambayo unatamani wakishinda basi waweze kuyafanyia kazi?
Kama miundombinu ya barabara ambayo ndio kigezo kikubwa na sababu kubwa sana ambayo wakati mwingine wananchi wapata shida kutokana na barabara zetu huwa wakati wa mvua zinakuwa na matatizo kidogo.
Vipi upande wa huduma za kiafya?
Huduma za kiafya ziko vizuri na mpaka sasa hivi vituo vya afya kata yetu viko vizuri, ni vingi vimetengenezwa.
Asante sana.
Nashukuru.